Mimi naitwa Amini Nyaungo, mkurugenzi mtendaji wa Chamber Talkshow, na katika series zetu zinaendelea. Leo hii katika diplomasia tunamwangazia Donald Trump ambapo anaenda kuapishwa kwa maana ya wiki moja ijayo, anaenda kuapishwa kuwa rais sasa rasmi wa nchi hiyo ya Marekani. Niweke wazi tu kwamba wakati hayo yakiendelea, kitu muhimu zaidi cha Donald Trump, Waafrika na dunia nzima inasubiri kauli yake juu ya kusema kwamba yeye anapitisha au kufahamu jinsia mbili tu ambazo Mwenyezi Mungu ndio ameziweka, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Sasa hii wameipokeaje Waafrika? Kwa sababu Waafrika kwa asilimia kubwa ndio ambao huwa mambo ya jinsia zinazofanana kuweza kushiriki katika masuala ya mahusiano huwa hiyo kwetu haipo, kwa maana ya walio wengi tunaamini kwamba jinsia ziko mbili, mwanamke na mwanaume, na hii huenda ndiyo sababu ya Wamarekani wengi kuweza kumchagua Donald Trump kuwa rais wa Marekani kwa kipindi chake cha pili, lakini pia ndiyo sababu pia huenda Wamarekani wengi wakamwamini kwamba ni mtu. Lakini kingine ambacho kimeweza kumpa sifa ama kuweza kumfanyisha kwamba aweze kuchaguliwa ni misimamo yake, lakini hii misimamo yake ni juu ya kuweza kuona namna gani ambavyo anaifanya Marekani kurudi tena katika wakati wake uliokuwa mzuri. Kwa nini? Wamarekani wanapenda sana fujo. Yaani rais akiwa mpole mpole huwa wao hawampendi. Kwa hiyo hiko ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo Donald Trump anaonekana kwamba ni mtu ambaye anayeweza kuweza kuhimili vitu kama hivyo na kuweza kufanya. Na pia namna ambavyo wale wahamiaji kuwakataza kwamba wahamiaji watakiona. Wamarekani wengi ambao wenye asili ya weupe huwa wanafurahi sana kuweza kuona kwamba wahamiaji wengi wanaondolewa ama kufanyiwa kitu chochote. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo Donald Trump anavikubali, lakini pia Wamarekani pia wanavikubali. Mimi pia ni miongoni mwa watu ambao wanaosubiria. Unajua Donald Trump ni mtu mkweli kweli kweli. Wakati fulani akaja akasema kwamba Afrika kama ni shimo, watu wengi walichukia sana ile, mikiwemo na mimi, lakini baadaye nikafikiria nikamuelewa. Unajua wale wa Afrika wengi hawaeleweki, vigeugeu, wakati mwingine wanahusudu sana ama kuweza kuona namna gani nchi yao ama bara lao lina kila kitu, lakini wanaruhusu hao hao wazungu waje wawafanyie fujo na hatimaye wapigane, wao wachukue zile mali. Mfano mzuri Kongo, kuna madini pale, kuna kila kitu. Kwa hiyo moja ya mifano ambayo Donald Trump ameitoa kwamba Waafrika ni kama shimo, japo sisi sio shimo, nakwambia hivyo Donald Trump. Basi niseme tu mwana Chamber Talkshow, leo ni sehemu nyingine na tunaendelea kwa ajili ya kukujuza taarifa hizi za diplomasia mbalimbali ya kitaifa pamoja na kimataifa. Kumbuka episodi ya kwanza tulizungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo juu ya kuvunjika kwake. Msimu huu nikwambie na kunongoneza, huenda tukaona ACT Wazalendo akachukua hatamu. Hili sakata la Tundu Lissu pamoja na Mbowe. Mimi naitwa Amini Nyaungo, asante.